Kupendeza kuna kubebaje wewe kama mama?
Nilipenda kuvaa vizuri tokea nikiwa msichana. Ukivaa vizuri, watu wanakubeba vizuri. Ukionekana uko rafu, wanaweka maswali yao na doubts nyingi kabla hata hujaongea.
Content creation ulianza baada ya wewe kuwa mama?
Content creation nimeanza baada ya kuwa mama wa mtoto wa pili. My second born ambaye ni she's my daughter. She's like a blessing kwa sababu yeye ndo amefungua Uzazi Mwema. Natamani uzazi wangu wa kwanza na wa pili ningepata mtu wa kutoa elimu kama ninayofanya mimi mtandaoni. Ningejifunza a thing or two. And the first viral video nilikuwa nimeposti kuulizia kwamba baada ya kujifungua ulipewa zawadi gani na baba mtoto. Mimi na mume wangu we have a nice relationship na anajua napenda vitu vizuri, hicho najua anajua. Mtoto wa kwanza alinipa zawadi ya gari. Wakati nina mimba ya mtoto wa pili nilikuwa napenda gari lingine tena na lenyewe akaninunulia. Kwa hiyo mimi nilikuwa napewa zawadi ya magari, na ninavyosemaga sio lazima ule virutubisho, sio lazima, lakini kwa sababu ya lifestyle tunayoishi, Mercy, leo kuanzia asubuhi mpaka jioni umekula nini? Ukishajikagua kuna sehemu umekwama. Sasa that's where supplements na virutubisho vinaingia kukusaidia kukupush. Kama haujisaidii wewe mwenyewe na wewe ndo unajua what you're going through, unaamua kunyamaza, unajiweka down, obvious hautakuwa na uzazi mwema. Na ukiamua intentionally kwamba mimi uzazi wangu utakuwa uzazi mwema, ni inawezekana.
Hello, this is Mercy na hapa ni Motherhood Diaries, space ambayo nipo na wamama wanaweza kushare stori zao zinazoonyesha uhodari wao, umahiri wao, ujasiri wao na changamoto ambazo wamezipitia katika malezi na jinsi wanavyoweza kuzitatua. Kama kawaida yangu, always nakuwa nipo na mgeni, sipo peke yangu. Leo nipo na mgeni ambaye ni my favorite human being. Nampenda sana. She's ni advocate. She is a very strong Christian. Na my favorite part, she's a mother. Her name is Regina Kiumba. Karibu Regina.
Asante.
Na AK yake ni Uzazi Mwema. How are you?
I'm very well, thank you, Mercy. How are you?
I'm very nice. I'm very good. Nice to see you.
Nice to see you too.
Umependeza sana.
Asante. Na wewe umependeza.
Kwa nini kila siku lazima uwe mzuri mzuri, yani upendeze?
Inanisaidia kuwa kwamba nakuwa niko comfortable. Yeah.
Kupendeza kuna kubebaje wewe kama mama?
Kuna nibeba kuonekana niko well put together na napata confidence zaidi because nachojua mavazi yanambeba mtu. Ukivaa vizuri, watu wanakubeba vizuri. Ukionekana uko rafu, wanaweka maswali yao na doubts nyingi kabla hata hujaongea. So mavazi mimi natumia kama language ya kuongea kabla sijaongeleshwa.
That's great. Hii kitu ulijua before ujawa mama au ulikuwa mama kwanza ukavaa madera afu ukajiambia, "You know what? I can be good, I can be elegant"? Ilikuwaje?
Nilipenda kuvaa vizuri tokea nikiwa msichana.
Oh. That's great.
Kwa nikaona hata nikiwa mama niendelee nayo tu.
Wow. Una kupendeza, utanashati, unadhifu, una uhusiano gani na kukubeba wewe kama mama?
Unanisaidia kujua kwamba nimependeza, inanipa amani ya moyo na inanibeba kwamba hata kama ni mama, kumbe ninaweza nikakaa vizuri na watu wakanisikiliza kabla hata sijaongea.
Natamani kujua safari yako wewe ya kuwa mama ilikuwaje? Mara ya kwanza kabisa umejigundua na wewe ni mjamzito. Mtu gani wa kwanza ulishare naye the news? The experience ilikuwaje?
Nakumbuka mtu wa kwanza kumwambia ni mume wangu. Alifurahi na the fact kwamba wote tulikuwa tujui what to expect, it was more exciting. Nilikuwa sijui chochote kitakachotokea, kwa nilikuwa nasubiri tu kikitokea ndo najua kimetokea. I had no idea of what to expect. Sijui inakuwaje, sijui nitafanya nini chochote kikitokea, lakini nilikuwa najitahidi kusoma soma magazine, articles, journals of what to expect. Na nashukuru Mungu vingine kama changamoto hazikunitokea. And my first pregnancy was very soft and nice and elegant. Yeah.
Hongera.
Asante.
Ulipata elimu ya uzazi cause you are doing really good kwenye social media, Uzazi Mwema.
Natamani kujua content creation ulianza baada ya wewe kuwa mama au ulianza before hujawa mama?
Content creation nimeanza baada ya kuwa mama wa mtoto wa pili. Kwa hiyo napenda kusema kwamba my second daughter, I mean my second born ambaye ni she's my daughter. She's like a blessing kwa sababu yeye ndo amefungua Uzazi Mwema.
Wow.
Yeah.
How was it? Uliamka asubuhi ukajiangalia kwenye kioo ukajiambia, "You know what, mbona napendeza kwenye kamera, na kuanzia leo naanza kufanya content," na content yako hipi ilienda viral ikakufanya uwe hapa leo?
Nilianza baada ya kuona kwamba there's a gap, kwamba natamani uzazi wangu wa kwanza na wa pili ningepata mtu wa kutoa elimu kama ninayofanya mimi mtandaoni, ningejifunza a thing or two. Nikaona let me just try it, and then sikudhani kwamba itaenda kwa ukubwa huu ulioko sasa hivi. Niliona tu itakuwa tu kama kawaida kawaida. And the first viral video nilikuwa nimeposti kuulizia kwamba baada ya kujifungua ulipewa zawadi gani na baba mtoto. That video went viral and everybody was talking about it, everybody was sending it to me. Yani kwa kweli na mimi kwanza nilishtuka. Ila tunamshukuru Mungu kwamba it's all well now na Uzazi Mwema at least imeenda sehemu na sehemu.
Yeah. Wewe ulipewa zawadi gani? Kilikusukuma nini kuuliza swali hilo?
Of course mimi na mume wangu we have a nice relationship na anajua napenda vitu vizuri, hicho najua anajua. Kwa hiyo mtoto wa kwanza alinipa zawadi ya gari, nilikuwa nalipenda, nikafurahi. Na sasa wakati nina mimba ya mtoto wa pili nilikuwa napenda gari lingine tena because kuna muda hapo kidogo watoto walipishana kidogo. Kuna gari lingine nilikuwa nalipenda na lenyewe akaninunulia. Kwa hiyo mimi nilikuwa napewa zawadi ya magari. Yes.
Wow. Hongera.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Okay, karibu kwenye this space.
Thank you.
Nimekaa na wamama wengi lakini ni bahati kukaa na mtu ambaye nipo naye kwenye same field, kwamba nipo na wewe tunafanya same niche. Ninafanya mambo ya uzazi, natoa elimu kuhusu afya ya akili. At same time wewe unafundisha mama kuhusu virutubisho. So siku ya leo kwangu naona kama sio siku ya kawaida, wote tunafanya kitu kimoja. Unadhani Tanzania tuna uhitaji wa watu wa kutoa elimu ya afya ya uzazi kwa kiasi gani, na gap wewe ulilionaje ukaamua kujikita huko?
Yaani tunahitaji elimu zaidi na zaidi, kwa sababu ninajua kwamba mama anajua akipata ujauzito anatakiwa kwenda clinic, lakini clinic zetu wale wahudumu hawapati nafasi ya kuongea na wewe kwa muda mrefu. Kwanza facilities ziko chache, wajawazito ni wengi na wengine wanakuja pale kama routine tu, routine check aondoke. Wengine ni waoga, hawaulizi maswali. Wengine wamechanganyikiwa. Yani kuna watu wanapata mimba amechanganyikiwa. Sasa uzazi na unakuja kumchanganya zaidi. Wengine sijajua ni uwezo wa kufikiria unakuwa uko chini sana au sijui, kwa sababu kila mtu ameumbwa tofauti. Mimi ni Regina, wewe ni Mercy. So natamani sana mtu akienda kliniki awe ameandaa maswali. All the changes that you're saying, kaulize nesi au kaulize midwife akuelekeze. Kuna matatizo mengi sana yangeweza kuepukika just for a mom kufungua mdomo na kuuliza hilo swali aelekezwe. Ndio muda hautoshi.
Lakini labda sio culture yetu. Maybe mtu akienda clinic anajua hapa ni kupima uzito, ni kupima imefika miezi mingapi na kuondoka. Maybe with wale ambao wanatoa huduma wana ulazima wa kuweka hiyo elimu kuondoa wamama woga. Wewe unaonaje hiyo?
Kama nilivyokuambia, tatizo ni muda. Yaani unakuta kituo cha afya kina wahudumu wawili watatu, wamama 40. Akichelewa akiwa na discuss hizo issue zote na kabla hata hajasikiliza watu wengine, muda utakuwa ni mrefu sana. Na watu wengine kule ni impatient. Unajua ukiwa mama hormones ni zimekuzidi, lazima upate mtu ambaye anaweza kuconsole kidogo. So kumbuka naye huyo midwife au nesi na yeye ni binadamu. Huu muda na hiyo energy ataipata wapi? Kwa hiyo wale wasaidizi wakipewa Labda sijui ni vitendea kazi au kukaa na timetable nzuri kwa ajili ya kuaccommodate wa mama na vile vile hawa ambao wanaweza wakapata nafasi kutoa elimu mitandaoni. Mitandao is everywhere now. Kila mtu ana simu yenye internet. Kwa hiyo mimi ninapata followers wengi kwa sababu people like what I'm saying, people like what I'm posting, na napata maswali mengi sana na nawasaidia mama wengi. Sasa imagine mtu midwife awe amepata nafasi hiyo na yeye kutoa elimu. Ninawaona wengi, lakini bado wengine msukumo huko mdogo, kwa sababu anaona tu kazi yake ni mpaka mtu aje hospitali, which is not true. Ukiwa mtandaoni watu wengi unawapata kwa muda mmoja. Na mama akiwa labda ameshika simu ataona somo fulani, atajikagua, ajianalyze kwamba na yeye inamfaa au vipi. Ingesaidia watu wengi. Yeah.
True. Mi pia nafaidika na posti zako.
Oh, really? Thank you.
Yes, kuna so many things najifunza. Naona una ile hari ya kuwafundisha watu ambao hata hawajawa mama kama unavyosema preparations before hujajifungua. Hiyo wewe ulifundishwa au umejifunza kwa experience?
Nimejifunza kwa experience, mimi sikufundisha, nilijifunza kwa experience.
Oh yeah.
Yeah. Uzazi wa kwanza nilikwambia nilikuwa yani tulikuwa tunasubiria vitokee vitu ndo tujue vina exist. Uzazi wa pili nilitafuta elimu. Nilitafuta elimu na vingi kama nilivyokuambia, vingine havikutokea, lakini nashukuru Mungu vilivyotokea nilivyoweza kuvipokea vizuri kwa sababu na kama Mungu alivyonisaidia. Uzazi wa pili mimi ulikuwa mgumu, kipindi cha ujauzito ulikuwa mgumu sana kwangu. Na mtoto wa kwanza nilikwambia ilikuwa smooth and elegant and nice. Uzazi wa pili ujauzito ulinisumbua sana, mambo ni mengi, na elimu niliyokuwa nayo ilinisaidia because when a mom is pregnant hormones zinasumbua, yani they're all over, you're emotional. So zilinisaidia sana elimu nilizokuwa nazo baada ya kuzitafuta mwenyewe kunivusha kwenye hicho kipindi na kunisaidia nisichanganyikiwe.
Hongera sana.
Asante.
Kuhusu virutubisho, mama akiwa ananyonyesha anatoa virutubisho
Yes.
vinaenda kwa mtoto.
Yes.
So inahitaji yule mama ale virutubisho ili viendelee kubaki mwilini.
Yes, ili kumsaidia yeye na afya yake. Na ninavyosemaga sio lazima ule virutubisho, sio lazima, lakini kwa sababu ya lifestyle tunayoishi, Mercy, leo kuanzia asubuhi mpaka jioni umekula nini?
Okay. Mm.
Tukianzia hapo ndo unavyoona mwenyewe, ukishajikagua kuna sehemu umekwama. Sasa that's where supplements na virutubisho vinaingia kukusaidia kukupush. Mimi naichukua supplements kama kitu ambacho ni msaada kwa mama. When you can't, inakuja na kuinua. Na kweli ukiona mama ambaye ana tatizo labda ananyonyesha and is very weak, anachoka, yani analala amechoka, anaamka amechoka zaidi, lakini anakula chakula, ila ukimuuliza amekula nini, anakwambia amekunywa tu uji, amekula ugali na nyama. Sasa vingine vyote vinatoka wapi? Kumbuka mtoto wako ananyonya na kuna virutubisho vingi sana kwenye maziwa ya mama. Kumbuka vinatoka wapi? Kwenye mwili wako. Wewe unabaki na nini? Na ndio maana mama wengi sana zinakusaidia.
Kwa kumbe kuna boosters. Ni kama nini? Nifundishe.
Cha kwanza cha msingi kuliko vyote ni calcium.
Okay.
Ninachojua mimi, mama akiwa ananyonyesha, maziwa ya mama yanachukua calcium nyingi sana kwa ajili ya kumjenga mtoto. Mercy, mtoto akiwa anatengenezwa kama hajawa mimba, hana fomu yoyote, hana umbo, lakini tunazaa mtoto miezi 9, ana kichwa skull, ana mgongo, uti wa mgongo, ana vimiguu, mifupa, ana vidole vina cartilage zile, everything vinatoka wapi? Mwili wa mama unapambana kazi. Ndio maana nasemaga mwili wa mama ni kama mashine. Sometimes you need to cool down, sometimes inabidi uweke oil iendelee kufanya kazi. Sasa kama haujisaidii wewe mwenyewe na wewe ndo unajua what you're going through, unaamua kunyamaza, unajiweka down, obvious hautakuwa na uzazi mwema. Yeah.
So uzazi mwema ilikuja pale kwa kumaanisha kwamba kuweni na uzazi mwema.
Yes.
Yani
Na ukiamua intentionally kwamba mimi uzazi wangu utakuwa uzazi mwema, inawezekana.
Hapo ni from scratch, from mimba.
Yes, from mimba. Yani unaanza kujiandaa kabla ya mimba, ukiwa na mimba na baada ya hapo. Uzazi mwema unatengenezwa, unapangwa. It doesn't just happen overnight.
Wow.
Yeah.
So hizi boosters zinauzwa, wewe unauza au watu wakikutafuta kwenye page yako?
Mimi pia ninauza. Yes, watu wakitafuta kwenye page yangu mimi ninauza.
Na zipo za aina mbalimbali, na kabla ya kukupa lazima nikuulize maswali, nikuhoji. Kumbuka na mimi ni wakili, kwa hiyo kuuliza maswali ni sehemu yangu. Kwa sababu tunatakiwa tujue chanzo cha tatizo ni nini. Sikupi tu kwamba kunywa calcium, kunywa omega 3, kunywa zinki au kunywa virutubisho vya iron. No. Lazima tuhojiane. Vyote lazima nikuhoji, tushauriane. Na kama changamoto inakuwa ni kubwa sana, na kuuliza ulipima? Nenda kapime, tushauriane, matokeo yametokaje, daktari amesemaje, hivyo. Kwa hiyo lazima tushauriane tuweze kufikia conclusion. Siamki tu kukupa kitu, lazima nikuhoji vizuri, tuelewane vizuri.
That's very nice.
Yeah.
Na tamani wamama wengi wajifunze hilo kwako 'cause sometimes unaenda clinic hauambii kuhusu virutubisho, unaambiwa tu wewe mtoto ana kilo ngapi ya nini nini, but hatujui kwamba tunahitaji extra booster.
Yeah. Yes.
So nadhani kupitia page yako una touch so many hearts, so many wamama wengi wanajifunza kupitia wewe.
Yeah.
And that's very beautiful.
Thank you.
Hongera sana.
Asante. Na wewe pia unafanya kazi nzuri Motherhood Africa.
Kweli?
Yeah.
Thank you very much. Tuliongea siku kadhaa, uliniambia you have two kids, a boy and a girl.
Yes. Yes.
Changamoto kulea mtoto wa kike na kulea mtoto wa kiume, changamoto ni zipi?
Mimi nasema kwanza watoto wote ni sawa at a certain level. Wakishafika huku juu ndo wanaanza sasa kudepart. Lakini umama kwenye mtoto ni sawa.
Ni sawa, yes.
Mimi wanasemaga mama anachagua mtoto, mimi moyo wangu ukiukata sasa hivi utawakuta wawili. Yes.
Kweli?
Yes. Kila mtu ana nafasi yake na wote wako pamoja. My babies, hapana.
Ni sio kwa sababu ni different gender?
Kama nilikwambia mtoto wa kwanza smooth everything. Kwenye uzazi ndo kwa kuna changamoto. Huyu wa pili mimba yote ni mateso, uzazi smooth. Kwa hiyo vyote vinatofautiana, lakini watoto wangu wote wako moyoni mwangu. Labda wakikua huko wakianza kuleta mambo yao, labda ndo nitachagua, lakini sasa hivi watoto wangu wote wako moyoni mwangu.
Ni ngumu.
Yeah.
Huwezi ukasema nampenda huyu kuliko huyu.
Yes.
Sijui hiyo inatokaga wapi, au wao wenyewe wanajiambia wenyewe.
Kwa kweli mimi sijui. Kwa kweli mimi sijawahi kuelewa, labda ndo nikasema hilo somo nilisubirie, kwa sababu tunasema kila somo lina muda wake, labda hatujafika huko.
But mimi nikijiongelea mimi I have two boys na nimekuwa nikijifunza kuwalea boys. Ni kitu ambacho mimi ni dada sehemu, lakini sijakuwa na mtoto, nimekuja nimekuwa na boys wawili. Kuna namna boys naona kama wanahitaji macho ya ziada.
Yes, very true.
Kwa mfano mtoto wangu wa kwanza anaanza kukua kuwa na kuelewa mambo, unatakiwa ubadilishe hata the way unaitika ile naam, abe, kwa ukiitika abe na yeye ataitika abe.
Yes. Yes. Yes.
Na nadhani pia na mimi nimebadilisha sasa hivi, nikiitwa ni naam ili waishike ile naam. Baadaye nitakuja kuambia kwamba okay, wanawake ni abe, wanaume ni naam.
Naam.
So nadhani kuna motherhood ni kama a full time job, vimbwanga, kujifunza, kubadilika, kwa sababu imenibadilisha.
It is. Yes.
Imenibadilisha kwenye umbile, fikra, kuanza kuacha kujifikiria mimi, kujikana.
Yote.
Yani kama leo nilikwambia na photoshoot ya mtoto wangu, nimeacha vyote just for them.
Yes.
Hata mimi nisipopata picha nzuri, lakini kama wao wamepata picha nzuri, naona ni enough. Kwa upande wako wewe, ipoje hiyo? Motherhood imekubadilishaje?
Mimi imenibadilisha totally and completely. Lakini there's a part of Regina that is inside me still.
Okay. Yeah.
Na nilihakikisha hiyo bado tu iwepo. One of it ni hiyo kujipenda na kujifikiria kwamba nina exist na ninaweza. Kwa sababu sometimes unaweza ukapitia changamoto labda ya kitu, alafu unaanza kujiona kwamba mimi nimeshindwa au nini, inazidi kukushusha. Lakini kama ile part ya usichana wako bado ipo, your identity as a lady, as a woman bado ipo, inakusaidia kwa accommodate na motherhood. Ukibeba kwa pamoja, yani lazima utafika mbele.
Mi nadhani hiyo sina. Yaani hiyo ndo labda nikitoka hapa nianze kuipractice hiyo identity ya udada kuja Hebu nifundishe.
It is possible. Nitakufundisha Mercy, usijali.
'Cause I want to be me. Of course I'm doing really good. Najitahidi kufanya michakato yangu. Lakini kuna saa naona hiyo umama.
Na kuchoka kupo. Kuchoka kupo, ukichoka unasonga mbele. Kwa sababu there's tomorrow, there's tomorrow, there's tomorrow. And motherhood is a full-time job. Yes.
Yes. Client wako. Ushai kupata client ambaye ukasema leo hii story sijawahi kuisikia? Tell us the experience.
Wapo. I say, uwaga kwa sababu na mimi ni mama, I put myself in their shoes kabla ya kuanza kumshauri kitu. Kwa uwaga najitahidi sana kujiweka miguuni mwao kwa huo muda wakati wa kuwapa ushauri. Na nashukuru Mungu feedback ni nzuri, nyingi nzuri, nawasaidia wamama kwa mawazo, sometimes maombi na kuwapa moyo, which is very important. Mama akiwa anapitia changamoto yoyote anatakiwa apate mtu wa kumpa moyo. Sasa akikosa ndo anakuja kupata kwangu. And I like what I'm doing. I enjoy what I'm doing. Na nadhani kwa mawazo yangu hiyo nayo ni sadaka kwa Mungu kwamba hata nikija kuulizwa kwenye maisha yako, what did you do that is different? Naambia nilisaidia hawa hapa kwenye emotionally, maombi na vinginevyo.
That's very sweet.
Thank you.
You know, nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba mimi naona motherhood ni kama my ministry.
Yes.
Yani nikigusa maisha ya wamama hata kama behind cameras, mimi kwangu ni fahari. Ndio maana space hii inapata kuleta wamama wa share experience yao, wafundishe wamama wengine waliopo nyumbani.
Yes.
Wajione kwamba unaweza. Ni sawa kuchoka.
Yeah.
Ni sawa hivyo vyombo kuwa vichafu.
Yes. Ni sawa kulia.
Ni sawa kulia. Hivyo ulikuwa unalia?
Yes. Mtoto wangu wa kwanza baada ya kujifungua nilipitia postpartum depression. It was bad. And crying, a lot of crying was part of it.
Tell us about it. Nini, ulikuwa una elimu ya postpartum depression kwa kipindi hicho?
Sikuwa na hiyo elimu, nilikwambia mtoto wangu wa kwanza nilikuwa nasubiri vitu vitokee because sikuwa najua vinatakiwa kutafutwa au sikuwa nimeambiwa maybe. Kwa hiyo nilikutana na changamoto moja wapo ni postpartum depression. Kwa hiyo when I post or talk about postpartum depression, ni personal experience. Ni kitu ambacho sitamani mama apitie. Na there's a way you can do it usipitie, kwa sababu mtoto wa pili sikupata. Ni maandalizi, kujua kujiandaa na maombi of course. Yeah, you need to pray for yourself.
Yes.
Kujiombea akili yako, kujiombea wasaidizi wanaokuja hospitali, wasaidizi, manesi, madaktari, kila kitu ni msaada kwako. Kwa hiyo lazima uviombee, ujiandae na kujua vitu ambavyo vinaweza vikatokea.
What happened? Uligunduaje kwamba this is postpartum depression?
Nilivyopata hiyo changamoto, of course mtandaoni nikawa naandika na kusearch na kusearch. Vyote hivyo, maswali yote niliyokuwa ninaandika by then yalikuwa yananipa kwamba unawezekana ukawa una baby blues au postpartum depression. Nilienda kuconfirm kwamba ni postpartum depression baada ya kwenda kliniki ya mama, nikajieleza, nikaambiwa ni vizuri kumuona daktari ambaye anasaidia akili. So when I went to the doctor, nikaongea naye, akaniambia yeah, of course haikuwa mbaya ya kwamba unakunywa dawa, lakini alinisaidia. Ndio nikajua kwamba this is postpartum depression.
Pole na hongera.
Asante, asante.
Uliwezaje kujikwamua? What ways ulitumia?
Mojawapo ni hiyo kuwa admit kwamba I have a problem na kwenda kutafuta msaada kuliko kukaa nyumbani na kulia. Haisaidii. Haisaidii kabisa. Na vile vile ni vigumu kumwelezea mtu ambaye hajawahi kupitia, hajui, atasikiliza lakini hajui kukusaidiaje. Lakini daktari nilimwelezea tu akajua kwamba nimepata hiyo. Yeah.
Pole, but hongera kwa sababu after that ukainuka strong, ukainuka kuwa wewe na kutoa elimu kwa watu wengine.
Asante.
Mi tu nadhani nishai kupitia kitu kama hicho.
Pole.
Nilikuwa nipo chooni, yani kuna saa unaenda chooni, mtoto kalala, ameanza kulia, unaona anakuhitaji wewe, anyamazi, Na sijamaliza.
Na hujamaliza kuoga.
Kwa hiyo najiuliza, what am I I supposed to do?
Yeah.
Niende nikamchukue na mi sio kuoga, mi nilikuwa najisaidia, kumradhi.
You see? You see?
Kwa hiyo nawaza nikatishe au nikamchukue.
Mm. Mm.
Na pia nawaza nasema, ah, okay, nasikiaga wahenga wanasema mwache mwache alie hata kufa, naendelea, lakini najiambia akianguka pale kitandani, let me go.
Mm. Mimi.
Unaenda unajikuta unamchukua na you still unarudi kukaa pale chooni.
Yes.
Nililia hiyo siku
Ukimwelezea mtu ambaye sio mama hawezi kukuelewa hiyo feeling.
na ni yani ni feeling mbaya, utamani mama mwingine imtokee, na ndio maana tunawashauri wamama waombe msaada, especially kwa watu ambao wanawapenda.
Yeah. Yes. Mm. Yes. Yes. Mi nasemaga mama, we unajua nani anakupenda, huyo ndo aje kukusaidia. Mm.
That's very, nadhani pia wamama wanajifunza.
Yeah, na tuchoke kujifunza kila siku. Mi najifunza mpaka kesho. Mm.
Yeah, kama mimi ninavyojifunza natakiwa niwe na booster. Leo kuna booster watu wameniachia.
Yes. Nitakupa.
Umeniletea kweli?
Nitakupa ndio.
Kweli mi ni mvivu kula.
See?
Na kama unanyonyesha that's very bad. Kwa hiyo unajikuta unajigubika gubika tu upendi, but sio salama kwa mtoto.
Yeah, sio salama kwa mtoto na kwako. Kwa sababu unatengeneza changamoto ambayo baadaye itakuja kukusumbua. Mm. Yeah.
Unanitisha.
Sikutishi, nakwambia ukweli. Uzuri mi napenda ujue ukweli kwanza, halafu ikitokea uambiwe kwamba, I mean, ujue kwamba hiki kitu niliambiwa and then you know how to go about it. Kuliko hujui kinatokea afu unaanza kutafuta suluhisho. Unapoteza muda mwingi, unachanganyikiwa, vitu vinakuwa ni vingi.
Yes. Yes, Gina, wasiwasi wako ni nini katika upande wa malezi na watoto wako ukiwaangalia?
Mm. Wasiwasi wangu ni mimi kupata changamoto ambayo itanifanya nishindwe kuwa mama na kusimama kwenye nafasi yangu. Yaani naomba Mungu sana nisimame kwenye nafasi yangu, nitunze watoto wangu mpaka watakapokuja kujitegemea na wao wanitunze mimi.
Amen. Amen. That's good. Na Mungu wetu ni Mungu msikivu.
Mm.
Atalifanya hilo.
Yeah.
Na kitu gani unajivunia kuhusu motherhood?
Ah, mi najivunia sana kuwa mama. I love being a mother. I love spending time with my children. I love loving them. Na natamani sana waje kuwa siku moja wakifanyiwa labda interview au waulizwe na mtu yoyote au watoto wangu wakija kuoa na kuolewa wawe na mama ambaye they can count on, you know? Yani kwamba my mom, let's talk to my mom. Let's ask my mom hivyo. Natamani sana niwe mama wa hivyo. Yeah.
Sasa mama, tukiwa wewe mama mkwe, wewe ndio wewe mama mkwe wangu. Ngoja nimuulize mamangu, unataka uwe hivyo?
Ah ah, hatujasema kwenye yote.
I will run.
Ha, sio kwenye yote.
Ngoja nimpigie mama yangu nimuulize.
Sio kwenye yote. Kwenye changamoto, yani wasiniogope.
Yeah.
Yeah, hivyo yani kwamba my mom can help us hivyo. Alafu na mimi nakuja nawapa nondo nzuri, unaenda kuzifanya, alafu yanapata matokeo.
Kwamba ni one call away.
Hicho ndio nachotaka.
Yeah, that's very sweet.
Mm.
Na kuombea ifike huko.
Amina.
Madam, uzazi mwema.
Yes, dear.
Una ushauri gani kwa mama mpya? Mama ambaye maybe sasa hivi ana mimba, anaenda kuwa mama. Vitu gani ukiambiwa mshauri mama huyu utamshauri?
Asante. Swali zuri sana na nimefurahi umeniuliza because nahitaji hii video iende mbali zaidi. Naweza nikasaidia mama mmoja au wawili. Cha kwanza kabisa ni maombi. Yaani ukiwa mjamzito, kitu cha muhimu ni maombi.
Kabisa.
Unajiombea wewe, unamwombea mtoto wako na mume wako au baba mtoto pamoja na wasaidizi wako. Wasaidizi hapa wa aina yote, atakaye kuja nyumbani kukusaidia, huko hospitali anayekusaidia, yule ambaye ataendesha gari kutoka wewe ulipo mpaka kukupeleka hospitali. Kila mtu unamuombea na ni zoezi endelevu mpaka utakapojifungua. Pili,
You see, I said this mama is spiritual. Okay.
chakula. Make sure you eat right. Kila mtu, yani tunajua kwamba mama akipata ujauzito ni mtu ambaye ni mtu mzima, kwa hiyo akili unazo na unaweza ukazitumia. Kula chakula. Ni kweli unaweza ukasema chakula hakipiti na tapika, lakini kuna jinsi ya kula kidogo kidogo upate chakula na vile virutubisho msingi kwa ajili ya tumbo lako na mwanao. Afya yako ni ya muhimu sana. Ukiwa weak, utaishia kuumwa, mtoto atakuwa kwenye changamoto na wewe mwenyewe kwenye changamoto. Kitu kingine ni lazima udiskasi au kuzungumza na mwenza wako, mume wako, baba mtoto, nani atakuja kukusaidia uzazi wako. Naomba nirudie, ni lazima udiskasi na mwenza wako, Baba mtoto au mume, nani atakuja kukusaidia uzazi wako? Hii itakupunguzia sana au unaweza ukasalama usipate postpartum depression, yani sonona ya uzazi. Wasaidizi wakiwa wabaya utapata sonona ya uzazi, wakiwa hawakusaidii utapata sonona ya uzazi, mkiwa hamuelewani utapata sonona ya uzazi. Pia ujifunze kwa wamama wengine mitandaoni, Uzazi Mwema, Motherhood Africa na wengineo, jinsi ya kujiandaa kuwa mama mentally, physically, spiritually na financially. Uzazi sasa hivi kila kitu kinauzwa. Kujifungua ni pesa, virutubisho ni pesa, nguo za mtoto ni pesa. Lazima ujiandae. Hivyo vitu hivyo nilivyovitaja ndio vya muhimu. Vingine vyote utaendelea kujifunza kidogo kidogo, lakini hivyo nilivyovitaja ni lazima uvifanye ili uwe na uzazi mwema. Ni hayo tu.
Thank you.
Karibu.
Okay.
Merci bwana.
Yeah, I hope watu watajifunza.
I hope so too. Na natamani sana wamama waendelee kujifunza.
Unadhani swali gani ulitamani nikuulize na sija kuuliza?
Role ya baba au baba mtoto au mume kwenye motherhood.
Tujibu.
Niliweka post moja kwamba ukitaka kujua umeolewa na mwanaume wa aina gani, bebe mimba au ukishajifungua mtoto kipindi cha uzazi, pale ndio unajua umeolewa na mwanaume wa aina gani.
Wanaenda kuangalia mpira.
Kwa sababu mimi naamini mwanaume akiwa na huruma, mama hatateseka uzazi wala hatateseka wakati wa ujauzito.
True.
So you have to choose very wisely, my sister, before you get pregnant. Na uhakikishe huyo mwanaume ambaye unambebea mimba na yeye anataka huyo mtoto.
Yes.
Yeah.
Kuna wengine wanataka wao ndo wanataka watoto but the daddy hawapo ready.
Na wengine wanaenda kabisa a step further, wanakwambia kwamba mimi sitaki mtoto kwenye haya mahusiano. Sasa ukienda kubeba, hiyo riski ni ya kwako na wewe tu umejiandaa kutunza mtoto peke yako.
Hivi kwa nini pamoja na kuambiwa maneno kama hayo na unaendelea, unahisi atabadilika?
Kwa kweli hapo siwezi kuwa na jibu, Mercy.
Wewe ni hakimu, nasikiaga mahakimu kila swali wana majibu nalo.
Kuna mengine hatuna because inabidi tutumie emotional intelligence.
Kweli?
Yaani mimi ndio maana nasemaga akili Mungu amekupa, kwani hatuzitumii? Uwaga sijui ni peer pressure au kuringishiana photoshoot, sijui kwa kweli, lakini wewe unajijua kabisa wewe ni mdogo. You are not financially stable to take care of a baby. Na mwanaume amekwambia sitaki ubebe ujauzito kwenye haya mahusiano yetu. Kuhakikisha ubebe ujauzito. Lakini mtu bado anaenda kubeba mimba. Hasa hapo kosa ni la nani, my dear?
Kosa ni lake.
Okay, thank you.
Kwa kumalizia, unazungumziaje wale watu ambao wanaenda kusalimia watoto wakiwa wachanga and hawana hekima ya kujua yule mama kachoka? Kuna post niliweka mtandaoni kwamba unavyoenda kumsaidia mama ambaye ametoka kujifungua, saidia hii kazi pale nyumbani. Kwenda kumuona mama sio kumpelekea tu nguo, unajua haitoshi. Kwenda kumpelekea mama sio tu kumpiga picha yule mtoto, haitoshi.
Ni kweli.
Sio tu nataka nikuone pale kwamba hai nimekuja bro, kwa sababu sometimes hata hela unaoleta ndo inaishia kukulisha wewe. Unajua hiyo tunaishia kukununulia wewe soda and kama kacha zetu zilivyo, lazima mtu utampikia kapilau and stuff. So wewe unawaelimisha nini watu ambao hawajawa mama kwenye swala hilo?
Mimi napenda kuambia hivi, sio lazima kwanza watu waje kukutembelea.
Hey.
Yeah. Sio lazima. You are a mother, you are still healing. Ukishajifungua ndani ya tumbo lako la uzazi kunakuwa kuna tafrani. Ndio maana tumbo linauma. Ndio maana unatakiwa ndio maana unaambiwa pumzika, lala. Sasa wale ambao hawalali na kupumzika waga ni wanataka wenyewe kusumbuliwa. Mimi mbona niliweza?
Sasa unatakaje kama mtu kashagonga yupo hapo na amefika amesema si tumeposti kwamba new baby in town.
Kwanza nani amemwambia umejifungua? Sasa basi kuna shida.
Shida ipo wapi? Kwa mfuatwaji au mfataji?
Mfatwaji. Maana si tunataka kuwa amepost. Yeah. You need to rest. Na yule aliyesema mama apumzike miezi 3, yani 90 days, alifikiria hivi vitu vyote.
Naona kama hazitoshi.
Resting bila kuhangaika na hiyo mambo ya dunia hayo ambayo sio ya lazima. You need to rest. After there sasa ndio utaangalia afya yako. Uendelee kuomba idi urest zaidi au vipi? Kwa sababu kuna wengine wana bahati wanapona haraka. Kuna wengine walijijali vizuri kabla ya kuwa na ujauzito. Kwa hiyo afya yao iko nzuri na hata kuheal kunachukua haraka. Kuna wengine wanapitia changamoto. Sio lazima mtu aje kukusalimia. Yaani wala haina lazima hiyo. Mimi simu nilikuwa sipokei wala message sijibu.
Haujatengwa.
Lakini mtandaoni nipo. Nani anitenge?
Marafiki zako.
Na kama mtu nishasema pia, wakati wa ujauzito utajua rafiki yako ni nani na ndugu yako ni nani. Sorry, wakati wa uzazi.
Uzazi.
Ndio utajua rafiki yako ni nani, mume wako ni nani, ndugu zako ni nani. Kwa sababu wanatakiwa kuwa na huruma na wewe. Wakuhurumia wewe ni mgonjwa. Mama mzazi ni mgonjwa.
True.
Yes. You need time to heal. You need help. Sio watu kuja kukupigia kelele na kukupigia selfies. Yaani wewe ndo unaamua kufanya nini kwa ajili ya uzazi.
You choose your hard.
Thank you.
Thank you. Swali la kuniuliza mimi, unataka kusikia nini?
Natamani nijue why Motherhood Africa?
Uf, uf, uf. Ni swali zito. Ni swali pana sana. But I feel like naichukulia Motherhood Africa kama ministry, kama huduma ya kusaidia wamama kwenye vitu vingi ambavyo wazazi wetu hawatuambii. Vitu vingi wazee wa zamani hawatuambii, unakutana navyo. Mimi mwenyewe uzazi wangu wa kwanza kuna vitu vingi nilikuwa na face nasema he, ndo hivi, ndo hivi. Ukipigwa simu nyumbani ndo unaambiwa ya ndo ipogo hivyo. Tena kawaida. Mbona hamjaniambia? Kwa hivi wewe. So nimeamua kukutanisha wamama kwenye my platform wajifunze, wafikirie maisha kwa namna nyingine, kwamba you can be mama lakini isiue ndoto zako, isikuue yule wewe wa ndani. Unaweza ukawa mama unanyonyesha, but fanya vitu vingine ambavyo Mungu amekuumba. Watoto wako wapo, wataoa, wataenda kuwa na watoto wako.
Yes.
Unabakije wewe?
Yes.
So pale ndo kukuza utu wako wa ndani uutoe nje. Hata ukiwa umechoka utapumzika, but so it's just a platform ambayo wamama wanapata kusikia mengi kupitia kwenu, kina Uzazi Mwema na wengine na wengine. Nadhani ni sadaka yangu pia kwa Mungu.
That's very lovely. And hongera, you're doing very well.
Thank you.
Napenda ambavyo unasaidia mama wengine. That's very nice.
Thank you.
And I wish you all the best.
Thank you so much. I wish you all the best too.
Thank you.
Uzazi Mwema ikafanyike platform ya kugusa wamama wengi.
Napokea na asante.
Wengi zaidi wajifunze kupitia wewe. Uzazi Mwema izalishe uzazi mwema wengine kupitia wewe.
Thank you. Thank you.
I bless you.
Thank you.
I normally pray for watu wanaokuja kwenye my podcast. So I wish you all the best.
Asante.
Watoto wako watakuwa kichwa, sio mikia.
Amina. Thank you.
Watoto wako wakatawale.
Amen.
Watoto wako wakafichwe na Mungu kwenye mbawa zake.
Amina. Amen.
Shetani asipate kuwagusa.
Amina.
So thank you very much. Nimefurahi kuwa na wewe, ilikuwa ni muda mzuri sana.
Asante pia, nafurahi kualikwa na kufika na kufanya hili jambo pamoja na wewe, Mercy. Thank you very much.
Thank you so much.
Asante.